Sikilize, kuna maeneo mawili tu ukitaka mtu akusikilize, ama uguse roho ama uguse akili. Kama ukileta jambo kiakili halina maana na kiroho halina maana, ni nani atalisikiliza hilo jambo? Hakuna. Sasa kwa nini imani potofu zinawazoa watu? Kuna mambo kiakili hayana maana kabisa, lakini kuna vitu fulani kama muujiza vinatendeka, maana yake kiroho wanagusa, ndio maana wanawafuata. Sasa ni hivi, kanisa, mtu akishindwa kugusa kiroho lazima aguse wapi? Akili. Ndiyo maana sasa kanisa linaposhindwa kugusa watu kiroho huwa linahamia kwenye usanii. Takapona tu nje kunazidi ndani kunazidi kufanana nje, muelewe kazi ya kanisa ya kubadilisha dunia imeshasimama. Sasa hivi kazi inayoendelea ni ya dunia kubadilisha nini? Kanisa. Na inafika mahali dunia inahamia wapi? Tofauti inakosekana nje na ndani, hakuna tofauti. Tofauti inabaki ni ndani wanaimba nyimbo, nje wanacheza dance, lakini kumbe na dance inarudi.